Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema YESU KRISTO NI HALISI, na kama ambavyo nimeanza kuelezea ni kwamba ukweli ni kwamba Wakristo wengi Yesu Kristo sio halisi kwao. Yesu Kristo, wana Yesu Kristo wa historia, ambao leo nitakuonyesha wazi kabisa. Lakini kabla ya kufika hapo, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya YouTube ama kwa njia ya podcast, kwa maana tunapatikana basi katika YouTube na katika podcast, tuko katika Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify, nako kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza fundisho lolote, tunaomba uweze kulike pamoja na kushare ili injili hii iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza, waweze kufuatilia na wao waweze kujengeka na kuimarika kama vile ambavyo wewe mwenyewe umejengeka na kuimarika. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza leo hii, basi mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukaribisha na kukupa hongera kwa kukutana na mafundisho ya Kristo, na jambo la pili ni kupe angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo yako tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Na hivyo utakaposikia kitu kinapingana na ufahamu wako ama kinakinzana na kile ambacho unakiamini, badala ya kukasirika na kuzima redio na kutoka katika grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo za kusikiliza, nami nina uhakika Roho Mtakatifu atapata fursa ya kuweza kukuhudumia ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, nawe utaanza kufurahia mafundisho haya. Na nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi. Umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Maisha ya watu yanaguswa, yanabadilika. Leo hii unaweza usijue sana kwamba maombi yako yameleta tofauti kubwa katika maisha ya watu kwa kiasi gani, lakini nakuhakikishia siku ile utakaposimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu cha Kristo, utaambiwa hongera mtumwa mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika muda niliokupa, katika wakati niliokuweka duniani, nawe ulitumia maombi yako kusababisha matakwa yangu, mapenzi yangu na makusudi yangu yaweze kutimia. Na hivyo angalia mamia na maelfu ya watu ambao wameokoka kwa sababu ya maombi yako. Na kama unanisikiliza pia, nikupe shukrani wewe ambaye umekuwa ukifanya umekuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, umekuwa ukishiriki kwa sadaka yako ya upendo kila mwezi kuhakikisha kwamba unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi waweze kufikiwa. Kama ambavyo umesikia tangazo likiruka, tuko tunajiandaa, tuko kwenye maandalizi ya mwisho mwisho ili kuanzia tarehe 1 Disemba tuanze kupanua kwenye mikoa mingine 7 pamoja na wilaya takriban kama 3-4 hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe ambaye hujashiriki, hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ukafanya hivyo ili utuwezeshe tuweze kuwafikia na wengine kwa injili hii. Tunazungumzia kanda yote ya Ziwa, tunazungumzia kanda nyanda za juu kusini, lakini pia tunazungumza na kanda ya kati. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye kanda 3 tofauti na jumla ni mikoa 6 ambayo tunategemea kuifikia kuanzia tarehe 1 Disemba. Na tunahitaji ushiriki wako rafiki, tunahitaji wewe kufanya maamuzi kwa hiari yako mwenyewe kwa kiasi chochote ambacho tunaona kinafaa. Ukasema mimi nataka kupeleka injili kanda ya Ziwa, nataka kupeleka injili kanda ya nyanda za juu kusini, nataka kupeleka injili kanda ya kati. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na najua utafanya maamuzi sahihi. Cheki na Bwana Yesu, muulize hili ninaloambiwa na Huruma Gadi ni kweli? Ni kweli watakwenda kwenye redio ama wanasema tu? Kwa hiyo muulize, akwambia ndio, basi unafanya maamuzi ya kina, alafu tunapeleka injili kama ambavyo sisi tumekuwa tukipeleka injili katika kanda ya kaskazini. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu.
Kumbuka tumeanza kwa kuangalia katika Waebrania 13:8, anasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa lugha nyingine Yesu Kristo hajabadilika. Na tunajikita sasa hivi katika Yohana 14 mstari ule wa 21. Yohana 14 mstari wa 21. Sasa anasema yeye, huyu ni Bwana Yesu anaongea, anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake, na kujifunua kwake, na kujifanya kuwa halisi kwake. Ndio maana kichwa cha somo letu kinasema YESU KRISTO NI HALISI. Na mambo ambayo nimekuwa nikijaribu kuzungumza ni kwamba kwa Wakristo wengi Yesu Kristo sio halisi bado. Kwa Wakristo wengi Yesu Kristo waliye naye ni Yesu wa historia. Hiyo ndio asilimia kubwa. Wana Yesu Kristo kwenye akili zao wa miaka 2000 iliyopita. Kwamba wamemsoma kwenye Biblia, wameelezewa kwamba kuna Myahudi mmoja miaka 2000 iliyopita alikuja pale Israeli. Huyu Myahudi ikadaiwa kwamba baba yake ni Mungu, akawa anajiita ni mwana wa Mungu. Huyu Myahudi akafa pale msalabani, baada ya kufa akafufuka, na huyu Myahudi akapaa akaenda mbinguni. Nani atarudi tena kuja kuwahukumu walio hai na wafu. Kwa hiyo wana Yesu wa historia. Kwa lugha nyingine, huyu Yesu sio halisi kwenye maisha yao ya sasa hivi. Na inawezekana wewe unayenisikiliza pia hujawahi kuwaza hilo kwamba Yesu uliye naye ni Yesu wa historia, na Yesu wa historia hawezi kukusaidia kitu chochote. Hawezi kukuponya, hawezi kukufungua, hawezi kukuokoa, kwa sababu ni Yesu wa historia, sio Yesu aliye halisi ambaye yuko sasa hivi, ambaye anaishi sasa hivi. Na wengine wana Yesu wa mbeleni, wanamsubiria atakaporudi tena kuja kulinyakua kanisa, lakini hawana Yesu Kristo wa sasa hivi na wa hapa duniani. Na somo hili ninataka nikuonyeshe kwamba Yesu Kristo ni halisi. Kwa hiyo nikusihi ufungue moyo wako, kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba hey, ukishika amri zangu, ukishika maagizo yangu, mimi mwenyewe aka JC, Jesus Christ of Nazareth, nitakuja nijidhihirishe, nitakuja nijifunue, nitakuja nijifanye halisi katika maisha yako. Kwa hiyo tukasema kipindi kilichopita, kama Yesu Kristo sio halisi sasa hivi katika maisha yangu, ni kwa sababu sijazishika amri zake, sijaelewa, sijafuata maagizo ambayo alinipa. Kama ukifuata maagizo aliyokupa, lazima ajidhihirishe, lazima awe halisi kwako. Na in fact nikuulize, unawezaje ukawa uko kwenye wokovu alafu Yesu Kristo hajawa halisi kwako na ukaona kawaida tu? Una uhakika gani na hiyo mbingu unayokwenda? Kama ameshindwa kuwa halisi kama yeye mwenyewe alivyosema kwako sasa hivi, alafu unasema unamtegemea Yesu huyo huyo kwamba ndo amekuokoa na kupeleka mbinguni, una uhakika gani kwamba Yesu uliye naye atakupeleka mbinguni kama hajawa halisi sasa hivi katika maisha yako? Na nikakwambia kama hajawa halisi sio kwa sababu Yesu ana tatizo, ni kwa sababu wewe umekataa kufuata maagizo aliyokupa. Amesema kwamba yeye aliye na amri zangu na kuzitii na kuzishika, huyo ndiye ambaye nitajifunua na kujidhihirisha kwake. Kwa kama Yesu Kristo hajawa halisi bado sasa hivi katika maisha yako, ni kwa sababu wewe hautembei katika maagizo ambayo alikupa. Sasa kumbuka tuko chini ya neema, tuzungumzie hapa Torati ya Musa. Tunazungumzia agizo lake Bwana Yesu, ambao agizo lake ukisoma amri zake sio ngumu. Anasema katika waraka kwanza Yohana 3 ukasoma mstari wa 21 hadi wa 22. Anasema mpaka 23, sorry. Actually 22, 23 zaidi. Anasema na wala amri zake sio nzito, sio ngumu. Amri yake nini? Ni kuliamini jina la Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Hizo ndio amri ambazo ametupa. Na kama naliamini jina la Yesu Kristo, basi nitakwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Lakini sio hivyo tu, nitahakikisha kwamba nitahakikisha kwamba mataifa yote wanakuwa wanafunzi wa Kristo. Na siwezi kwenda kuhubiri injili na siwezi kwenda kujituma ili watu wawe wanafunzi wa Kristo kama sisukumwi na upendo, kama siwapendi hao watu. Hasa nikuulize, Yesu Kristo moja, ni halisi kwa kiasi gani katika maisha yako? Lakini mbili, Yesu Kristo ana ushawishi kiasi gani katika maisha yako ya kila siku? How real is he? And how influential is he in your daily life? Kwamba ni halisi kwa kiasi gani na ana ushawishi wa kiasi gani katika maisha yako ya kila siku? Kama sio halisi na kama hana ushawishi katika maisha yako ya kila siku, Swali ni hili: je, unadhania bado Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako, Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama amebakia tu kuwa Mwokozi lakini kicheo cha Bwana kimeondoka? Maana Yesu kuwa Bwana wa maisha yako maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe kufuata kile alichokuagiza. Tena tukaangalie, tena tukaonyeshe sehemu. Tena kwenye Luka 6. Luka 6. Najua tunakamatana. Sasa ngoja niseme kitu kimoja. Najua wapendwa wengi mnaposikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, mnafurahi. Yes, tunafundishana, tunajengana, tunaimarishana kutembea katika uhalisia, lakini kuna wakati unafika inabidi tukumbushane wapendwa. Inabidi tukumbushane mambo ya msingi na ya muhimu. Na mambo ya msingi na ya muhimu ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kuliko hata wewe kustawi, kuliko hata wewe kufanikiwa, kuliko hata wewe ni maagizo yake, kutunza na kushika maagizo yake. Sasa angalia hii. Luka 6:46 anasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamyatendi nisemayo? Kwa anasema kama hautendi, huyu ni Bwana Yesu mwenyewe anaongea, kama hauyatendi yale ambayo ameyasema, yale ambayo ameyaagiza, anasema hauna uhalali wa kumuita Bwana. Ndio maana nikasema kuna watu mlianza Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, lakini over time, baada ya muda amebakia tu kuwa ni Mwokozi. Ile nafasi, cheo cha yeye kuwa Bwana katika maisha yenu hakipo tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hana ushawishi wa aina yoyote katika maisha yako. Ukilala ukiamka hana. Yaani hujawahi hivi, umewahi kujiuliza kwamba Bwana Yesu anataka nini hapa? Unataka kufanya maamuzi fulani. Ngoja nikupe mfano mdogo. Unataka kuhama kutoka labda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Labda unataka kutoka Arusha uhamie labda uende Singida ama uende Dar es Salaam ama uende Mwanza. Umewahi kucheki na Bwana Yesu ukamuuliza kwamba hivi ni kweli unataka mimi nihame kutoka mkoa huu? Je, makusudi ya wewe kuniweka katika mkoa wa Arusha yamekwisha? Ama unajikurupukia tu kwa sababu umeona kwamba ukienda Mwanza na ukienda Dar es Salaam maisha yako yatakuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaamua ukiangalia maslahi yako badala ya kuangalia matakwa ya yule ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:19 nadhani hadi 20, anasema mimi na wewe tumenunuliwa kwa damu ya thamani, sisi sio mali yetu wenyewe. Na ni kutokana na hichi kiburi ambacho kiko katika Wakristo wengi, na najua wengi mnajisikia vibaya nikizungumza hivyo, ndio maana Yesu Kristo ameshindwa kuwa halisi katika maisha yenu. Ndio maana ukifika mahali huwezi kumdhihirisha. Nakumbuka story miaka mingi iliyopita, mwaka 2012 nilikuwa tunatoka upande mmoja, tunatoka Arusha kisha tunakuja Dar es Salaam, alafu usiku gari ikawa imepata hitilafu maeneo ya karibu na maeneo ya Kabuku nadhani. Alafu nikawa nimepumzika nyuma kwenye gari, ilikuwa ni gari wanaita Vox hizi. Alafu ninaposhtuka kutoka usingizini nikamkuta mpendwa niliyekuwa naye anabishana na mwenyeji wa kwenye kijiji cha hapo, wanabishania kama Yesu ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu. Na yule ndugu wa kijijini anabisha kwa nguvu zote kabisa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Na huyu ndugu anapambana kujaribu kumshawishi kwa mistari kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nikawasikiliza kama dakika 3 ikanitia kichefuchefu. Nikamwambia yule ndugu wa kijijini, nikamwambia ndugu, tusibishane sana, tufanye kitu hichi. Kwa kuwa unasema Yesu Kristo sio mwana wa Mungu na sisi tunakuambia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, niruhusu nikushike mkono, alafu utajua kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo nikatoka nyuma ya gari na kuja mbele nimshike mkono. Unajua kilichotokea rafiki? Jamaa alikimbia akaruka mfereji, yani alikimbia hujawahi kuona. Kwa sababu gani? Na ndani nilikuwa nimesema Bwana Yesu, nikimgusa huyu mkono nataka apigwe shoti, apigwe na power ya Mungu, aende akaning'inizwe juu ya mti. Sasa huo ujasiri nautoa wapi? Ni kwa sababu Yesu Kristo ni halisi katika maisha yangu. Sina Yesu wa historia. Mtabishana mpaka asubuhi kama una Yesu wa historia. Ndio maana Paulo anasema kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima ya wanadamu, kulikuwa katika dalili za Roho Mtakatifu na nguvu. Na hauwezi ukatembea katika dalili za Roho Mtakatifu na nguvu kama Yesu Kristo sio halisi katika maisha yako. Huwezi. Huwezi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Na agizo lake ni simple, tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye, tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Tunakwenda sawa sawa rafiki? Hayo ndo maagizo yake na ndo mambo ambayo nataka tuyazungumze, lakini nataka nikazie kazie, ni chokonoe chokonoe, tusafishe kidonda kidogo. Maana tumezoea tu injili tamtam namna hii, lakini where is our responsibility? Vipi kuhusu wenzetu ambao wanaangamia? Vipi kuhusu wenzetu ambao wanakufa? Vipi kuhusu wenzetu ambao wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, lakini hawajafundishwa kuwa wanafunzi wa Kristo, bado wamefundishwa kuwa watumwa wa madhehebu, watumwa wa huduma mbalimbali? Hawafundishi chochote kuhusu Yesu Kristo, hawaelezi chochote kuhusu Yesu Kristo. Vipi kuhusu wao kuwafikia na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo? Vipi kuhusu watu ambao hawajasikia injili ya Yesu Kristo na ufalme wa Mungu ili waweze kumwamini Yesu Kristo na kuokoka na kuzaliwa mara ya pili? Vipi kuhusu wao? Inakuwaje tunaridhika tu? Tunaridhika kwa sababu Yesu Kristo hajawa halisi. Labda nikuulize swali. Yesu Kristo ambaye Biblia inasema wazi yuko ndani mwako. Ngoja tusome mistari miwili. Maana wengine kusoma hivyo, wengine hawajawahi kusoma. Tena tukasome Wagalatia 2:22 kwanza. Wagalatia 2:20. Wagalatia 2:20. Paulo anasema hivi. Okay, nianze 19 hadi 20. Anasema maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo anasema Kristo yu hai ndani mwangu sasa hivi. Sio mimi ninaishi tena katika mwili huu, bali Kristo yu hai katika mwili wangu. Twende pia kwenye Wakorinto wa pili, alafu mstari ule, mlango wa 13 na mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili 13 na mstari ule wa 5. Anasema hivi: jaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Kwa hiyo anasema Yesu Kristo yuko ndani mwako wewe. Ndio maana tunaulizaga mtu, umeshampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Sasa swali langu ni hili, kama Yesu Kristo yuko ndani mwako, je, ameruhusiwa kuishi ama hajaruhusiwa kuishi ndani mwako? Ndio maana Paulo anasema katika Galatia 4:19, vitoto vyangu vidogo nawaonea uchungu, hata Kristo nawaonea utungu, hata Kristo aumbike tena mioyoni mwenu. Si Kristo aumbike ndani ya mioyo yenu. Maana yake nini? Kwamba kuna watu wameokoka, wamezaliwa mara ya pili, Kristo hajaumbika, kwa lugha nyingine hajawa halisi ndani mwao. Na kwa maana hiyo Kristo si anayeishi kupitia maisha yao. Sasa nikuulize swali. Je, Yesu Kristo bado ni Bwana katika maisha yako? Je, ndiye anayeishi ndani ya huo mwili? Je, mambo yanayotendeka kila siku katika maisha yako, chimbuko lake na msingi wake ni katika kutekeleza mapenzi na matakwa ya Mungu? Si kazi aliyokupa rafiki, amekupa kazi, labda umekuwa meneja kwenye kampuni, ama umekuwa mfanyabiashara, ama umekuwa mlinzi, ama umekuwa secretary, ama umekuwa mwalimu, ama umekuwa polisi, umekuwa jaji, umekuwa mwanasiasa. Ni kwa sababu Yesu Kristo anataka kufikia watu wa eneo hilo kupitia mwili wako wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama wewe ni mpelelezi wa siri, ni jasusi wa ufalme wa Mungu. Uko undercover agent, Ni agent wa ufalme wa Mungu. Kwamba umeingia pale kama manager, umeingia pale kama secretary, umeingia pale kama mlinzi, umeingia kwenye ile shule kama mwalimu, umeingia kama jaji, kama hakimu, kama sijui nani. Lakini kimsingi kabisa wewe unamwakilisha Mungu, unawakilisha ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine umeenda pale ili Yesu Kristo aliyoko ndani mwako wewe aweze kutekeleza na kutimiza mapenzi ya Mungu, matakwa ya Mungu na makusudi ya Mungu katika lile eneo. Lakini kama haumtii, kama haumsikilizi, atafanyaje kazi yake? Ha? Angalia mtu kama Danieli. Hatuna muda kwenda kusoma, lakini Danieli akiwa Babeli, tunafahamu kabisa Nebukadneza anasema, je, Mungu wako unayemtumikia amekuokoa? Baada ya kumtupa kwenye tundu la simba. Je, Mungu wako unayemtumikia amekuokoa? Kwa hiyo mfalme alikuwa anajua kabisa Danieli ni mfanyakazi wangu, amempa nafasi Danieli, lakini anajua kabisa mwisho wa siku Danieli anawajibika kwa Mungu wake. Danieli anatoa hesabu kwa Mungu wake. Sasa nikuulize wewe, je, ndivyo watu wanavyokujua? Kwamba kwenye maamuzi yako ya kila siku kwamba unawajibika kwa bosi wako ambaye ni Yesu? Okay, wengine wanasema inakuwaje hiyo? Tenga kuonyesha kwenye Waefeso kama muda utaturuhusu. Waefeso 6. Waefeso 6, sikia Paulo anavyozungumza. Anasema, nitaanza mstari wa 7. No, turudi nyuma kidogo. Anasema mstari wa 5.
Anasema enyi watumwa, leo tungesema enyi wafanyakazi, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyoofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Anasema kwa nia njema, kama kumtumikia Bwana, wala si wanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lililo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Kwa hiyo anasema kwenye hiyo kazi yako unaofanya, usifanye kana kwamba unatumikia hilo shirika, hiyo kampuni. Tenda ile kazi kwa sababu unamtumikia Yesu Kristo pale. Lakini kama Yesu Kristo sio halisi, unaye Yesu Kristo wa historia, wa kwenye Biblia historia, ama unaye Yesu Kristo unayemsubiria atakujaga siku moja huko mbele alinyakue kanisa, na leo hii hapa naweza nikaishi ninavyotaka tu, nikaishi kama vile Adamu alivyoamua kuishi na mwanamke, sorry, na Eva wake pale bustani ya Eden, kwamba bila kumsikiliza wala kumtii Mungu. Unadhani nini kitatokea? Yesu Kristo amekuwa kwenye biashara ili kupitia wewe aweze kuwafikia watu pale. Anataka kupitia wewe aweze kuwapenda wengine, aweze kuwaonyesha wengine upendo wa Mungu. Kupitia wewe aweze kudhihirisha nguvu ya Mungu kwa watu wengine. Kupitia wewe aweze kuwaopoa wengine kutoka katika mikono ya ibilisi na kuwaingiza katika ufalme wa mwana wa Mungu. Je, wewe unamruhusu Yesu Kristo kufanya kazi yake kupitia wewe? Na kama haumruhusu, kwa nini? Jibu la haraka haraka ni kwa sababu Yesu Kristo sio halisi. Angekuwa halisi, maana yake ni kwamba kila maamuzi ambayo ungefanya ukiwa ofisini, katika kutenda kwako kazi, katika kufanya kwako biashara, ungekuwa ukisukumwa na ushawishi wa Yesu. Sikwambii uanze kuhubiri ofisini, wala sikwambii uanze kuhubiri kwenye biashara, lakini kuna namna ambavyo angeanza kukuona. Anaweza akaja ndugu akawa anaumwa anachechemea ofisini. Ulikuwa una uwezo kabisa kumwambia, sikiliza ndugu, unafahamu mimi ni Mkristo, unafahamu mimi nimeokoka, ngoja nikuombee Yesu akuponye. Alafu Yesu angemponya huyu mtu, angekuwa ameonja wema wa Mungu. Inawezekana mfanyakazi, mfanyabiashara mwenzako angekuja akwambia, unaambia mbona umechelewa kufungua duka leo? Anasema bwana, mama yangu mzazi ni mgonjwa kweli kweli, yuko mahututi. Ungemwambia sikiliza, mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo, hebu njoo hapa tuombe kwa ajili ya mama yako na Bwana atamnyenyua. Na ukaomba, Bwana akamnyenyua mama yake. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya injili. Lakini Yesu Kristo sio halisi, kwa hiyo huwezi. Hasa inawezekana wewe umenisikiliza, nataka nikuhakikishie tunamhubiri Yesu aliye hai, Yesu ambaye ameshinda kaburi, Yesu ambaye ameshinda mauti, Yesu ambaye amemshinda ibilisi na dhambi zake na kazi zake zote. Yesu huyu yuko hai, anafanya kazi zile zile alikuwa akizifanya miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita aliponya watu wote, Matendo ya Mitume 10:38, na akaponya magonjwa yote na madhaifu ya kila aina, Mathayo 9:35. Na leo hii ukifungua moyo wako, leo hii lazima akuhudumie, akuponye vile vile. Nakupa garanti na uhakika, kama vile ambavyo nina uhakika kwamba jua lazima lichomoze kesho usiku na mchana hutakaa ukome, ndivyo ambavyo nina uhakika. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako. Kwa hiyo kama una kifungo, una ugonjwa, una nini, nataka either ukamate redio ama utie mkono kwenye kifua, alafu ama kwenye kichwa, ama style yoyote ile ambayo kuonyesha kwamba unataka kupokea, nami nitaomba na Yesu atakuweka huru. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru kila aina ya ugonjwa, maradhi na udhaifu kutoka kwa ibilisi kuondoka katika mwili wa huyu ndugu. Katika jina la Yesu Kristo, ibilisi nafunga na kuharibu kazi zake zote. Ninakuamuru fungasha virago vyako na utoke katika maisha ya huyo ndugu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Kila nafsi iliyofungwa katika gereza, katika giza, katika mashimo, ninaiamuru ibilisi, achilia hao watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa upofu wao katika mioyo yao, ondoa upofu wako katika fikra zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia watu wa Mungu waje kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hofu ninakufunga, ninakuharibu na kuamuru toka katika maisha ya watu. Kwa wewe ambaye unahitaji kazi, unahitaji mtaji, unahitaji biashara, unahitaji muujiza kutoka kwa Bwana. Bwana, nasema asante kwa maana Bwana Yesu unajua haja ya moyo ya kila mtu. Kama yule mwanamke Mkananayo ulimwambia kwamba na utendewe kama ilivyo sawasawa na haja ya moyo wako, nami natamka katika jina la Yesu Kristo, na utendewe sawasawa na haja ya moyo wako pasipo kupungukiwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Angalia maumivu yameondoka. Angalia kama ni uvimbe umeanza kusinyaa, anza kufanya mazoezi. Kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya anza kukiangalia, anza kukiangalia, anza kutembea, check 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 check. Kuna mtu kwa unasikiliza sikio lako la kushoto linatoa usaha, angalia sasa hivi usaha umekata na maumivu yameondoka. Tuandikie, usikae kimya na ushuhuda. Ushuhuda wako ni sehemu ya kuhubiri Injili. Unapotoa ushuhuda maana yake ni kwamba unasema Mungu, nimetambua kwamba wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Lakini unapokaa kimya maana yake unasema sitaki wewe Mungu utukuzwe pamoja na kwamba umeniponya. Kwa hiyo huo utukufu wako nataka mimi nikuibie. Na Mungu anasema utukufu wake ashiriki na mwingine. Kwa hiyo tuandikie ili ushuhuda wako tuanze kuusoma, tuweze kutia watu wengine moyo, waweze kufurahi, ili wasaidie na wao waweze kupona, ili wajue kwamba YESU KRISTO ni halisi. Ninakuambia ndugu, YESU KRISTO ni halisi. Na kama hujampokea YESU KRISTO, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera kwa maombi mafupi kabisa. Karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.